أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنما يخشى الله من عباده العلماء. صدق الله العلي العظيم. Hakika hapana vingine, yakhsha Allah, wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wanaoweza kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake ni al-ulama, ni wale wajuzi, ni wale watambuzi, ni wale wanaojua, ni wale wanaoelewa, ni wale wenye ilmu, ndio wanaoweza kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii inatukokota katika Ijumaa hii ya leo kwenye unwan tuliyoiita fil imtihan yukramu almar'u au yuhan. Maneno ya Kiarabu mazuri, fil imtihan yukramu almar'u au yuhan. Kwa lugha nzuri nyepesi, mitihani ni kipimo cha mafanikio au ni kipimo cha kufeli. Kwenye mitihani ndiyo hutambua wanafunzi waliofaulu na ndiyo hutambua wanafunzi waliofeli. Mtihani ni kipimo cha kuangalia mafanikio ya vijana walichokichuma na walichokisoma ndani ya miaka minne yao ya masomo. Katika siku chache zijazo, vijana wetu wa Kitanzania wataingia katika mtihani wa kidato cha nne, mtihani wa form 4. Kwa kujali umuhimu wa ilmu na kujali uzito wa ilmu na ukubwa wa jambo la ilmu, tumeona si vibaya na ni jambo zuri la hekima na busara kugusia mtihani wa form 4 wa vijana wetu ambao watafanya bila shaka siku chache zijazo. Kwanza nataka niwape hongera vijana hawa ambao wamemaliza masomo yao ya form 4, masomo yao ya kidato cha nne, na vile vile tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waweze kufaulu katika mitihani yao na waweze kufanya vizuri vile vile katika mitihani yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape uchangamfu, wafahamu na akili waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Taban, kwa nini tunazungumzia mitihani ya vijana wetu Watakaofanya mtihani wa form 4 kwa mwaka huu. Kwa nini tuwataje hawa? Tunawataja kwa sababu mbili muhimu. Sababu ya kwanza ni hii aya ya Mwenyezi Mungu ambayo nimeisoma, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, watu wanaoelewa, watu wenye elimu, watu wenye utambuzi ndio watu wanaoweza kumtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio watu wanaoweza kumuogopa Mungu, ndio watu wanaoweza kusimamisha dalili na hoja za uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna shaka ya kwamba marhala na kiwango cha form 4 ni kiwango cha mwanzo wa ilmu, ni kiwango cha ilmu ambayo tayari kijana ana upambanuzi na utambuzi wa kuelewa mambo na kutambua mambo. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo wanaoweza kumuogopa Mwenyezi Mungu, wanaoweza kuwa na imani ya Allah, wanaoweza kuwa wacha Mungu wakamuogopa Mungu, wanaoweza kuwa na maadili mazuri ambayo yakaisaidia jamii ya Kitanzania na walimwengu, bali na taifa letu, wanaoweza kuwaheshimu na kuwaenzi wazazi wao, bali wanaoweza kuwafanya Watanzania wanakaa vizuri, bila shaka ni watu wenye elimu, ni watu wenye utambuzi, ni watu wanaoelewa mambo, sio mabubusa na wala si wajinga. Hii ni sababu ya kwanza iliyotufanya kwamba tuwape hongera na tuzungumze kuwatolea salamu maalumu vijana ambao watafanya mtihani wao wa form 4 siku chache zijazo. Lakini jambo la pili ni umri wa form 4 na marhala ya form 4. Vijana wa form 4 wako katika marhala ya ujana, wako katika marhala ambayo kwa Kiarabu tuyaite ni marhala hasasa, ni marhala muhimu mno, ni marhala mazito mno. Mustakbali wao uko katika umri ule. Wakiandaliwa vizuri katika umri ule, tutambue ya kwamba kama wazazi tutakuwa na watoto wema, tutambue kama jamii tutakuwa na watu wazuri, lakini tutambue kama taifa tutakuwa na watu wa kuweza kuwategemea na watu wa kuweza kuwaamini. Kwa hivyo umri wao ni umri muhimu sana, ni umri ambao lolote ambalo atalifanya kijana katika umri ule, akajizoesha katika umri ule, basi jambo hilo kuliacha inakuwa ni ngumu. Hata katika mambo ya ibada, umri ule kama kijana ataweza kufanya ibada, ni vigumu kijana huyo kuja kuweza kuacha ibada. Na katika riwayat Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yastahi, Mungu anaona aibu kumuadhibu kijana nashaa fi ibadatillah, aliyekulia katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la pili ambalo limetufanya tugusie vijana wa form 4 ambao wanafanya mitihani siku chache zijazo ni huu umri wao waliokuwa nao. Umri waliokuwa nao, ndugu zangu, ndio umri wa kulelewa kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-imanu billah. Kama tunataka watu wa kumwamini Mungu, watu wa kuwa na imani ya kwamba Allahu mawjud, watu wa kuwa na imani ya kwamba huyu Mungu yupo na lolote ninalolitenda kesho Mungu atakwenda kuniuliza. Ni hawa wenye ilmu, ni watoto hawa. Yarfai llahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Angalia virozo na maajabu. Kumbe jambo la vijana wetu hawa ambao ndio watafanya mitihani siku chache zijazo, vijana wetu hawa, jambo la kuwa na imani na jambo la kuwa na elimu, kitendo cha kuwa na imani ya kwamba wanamwamini Mungu, Wanamchunga Mungu, wanahisia ya kwamba Mungu anawaona, yuko na wao masaa 24. Kumbe tendo hilo Mungu anawanyanyua daraja, lakini kwa sababu wao ni wasomi, Mungu anawanyanyua darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa hivyo vijana wetu watakaofanya mitihani ya form 4 siku chache zijazo, kama wao ni waumini wanamuamini Mungu, kitendo cha kumwamini Mungu hichi wao wana daraja. Lakini pili, kitendo cha kwamba wao ni wasomi, ya kwamba wao ni watu wamekaa wakasoma geography, wakasoma science, wakasoma chemistry, wakasoma biology, wakasoma physics na masomo mengineyo, tendo hilo Mungu anawanyanyua darajat. Hii ni moja ya sababu ya kufanya kwamba lazima kuwamwilika vijana hawa na wahisi ya kwamba baba zao na vijana na viongozi wa dini wanajali mitihani yao na wanajali masomo yao. Kwa hivyo umri waliokuwa nao ni umri muhimu na ni umri mzito, ndio umri kama tunataka kutengeneza watu watakaokuja kumkumbuka Mungu na kumjua Mungu. Ndugu zangu, leo yanayotokea duniani, ukatili wa kupita kiasi ambayo haijawahi kusikia, ukatili unaoendelea duniani ambao historia haijawahi kuona ukatili huo. Soma yanayotokea leo duniani, sababu kubwa itarudi kwenye kumwamini kwetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli anayemwamini Mwenyezi Mungu hakikatal iman anaweza kufanya ukatili wa kupita kiasi unaoendelea duniani? Yaliyotokea Nagasaki na Hiroshima ni sababu ya al-imanu billah. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, katika jambo ambalo leo linahitajika kwa vijana wetu ambao ndio wanakwenda kufanya mitihani ya form 4, katika jambo muhimu, umri huu waliokuwa nao ndio umri wa taqwa Allah, ndio umri wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vijana wanakabiliwa na changamoto mno, wanakabiliwa na changamoto kuanzia majumbani mwao, wanakabiliwa na changamoto kuanzia sehemu zao wanazosoma, wanakabiliwa na changamoto katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, ulimwengu ambao leo umekuwa ni kiganja kimoja, ulimwengu ambao umekuwa ni qaryatun wahida. Maalumat, mambo wanayoyaona vijana leo ni mengi yaliyokuwa wazi mbele yao. Unapoingia kwenye mtandao hakuna mipaka kwenye mtandao, kwenye internet hakuna mipaka, kwenye Facebook hakuna mipaka, kwenye magurupu ya WhatsApp hakuna mipaka, kwenye Instagram hakuna mipaka, kwenye mawasiliano hakuna mipaka. Kullu shay'in mafduh. Zote ni changamoto zinamkabili kijana wa form 4 ambaye kesho kutwa anafanya mtihani. Solution ni nini? Kijana huyu afanye nini? Mtandao huu ambao ukiufungua una kila jambo la ajabu, una kila jambo la kumfanya kijana akose nguvu ya kurakizi kwenye mitihani yake. Kesho anakwenda kufanya mtihani wa physics. Ukiifungua mtandao ili akajisomee kwenye upande wa physics, anakabiliwa na matangazo. Hayo matangazo yanahitajia dawa ili kijana asiingie kwenye hayo matangazo. Dawa yenyewe ni hipi? Dawa yenyewe ya kijana huyu wa form 4 anayekwenda kufanya mitihani ni attaqwa. Na Mwenyezi Mungu ameahidi ndani ya Qur'an ya kwamba yoyote atakayemcha Mungu yaj'al lahu makhraja. Yaj'al lahu makhraja.
Yoyote atakayemcha Mungu, Mungu atamtafutia solution ya matatizo yake. Taqwa Allah, kitendo cha kumcha Mungu, kitendo cha kumuogopa Mungu, kitendo cha al-ihsas anna Allaha yarani. Al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kama mimi simuoni Mungu, lakini ufikie takwa uliyokuwa nayo, unaamini kwamba Mungu ananiona. Sasa kama Mungu ananiona, kwa nini niipeleke akili yangu kwenye mitandao michafu na mibaya? Kwa hiyo solution ya kijana wa form 4 huyu aweze kufanya vizuri ni taqwa Allah. Mtandao, simu unayokuwa nayo uko nayo peke yako, na wakati mwingine ina namba ya siri ngumu kweli kweli, ambayo hata kuitambua wewe mwenyewe pia ni matatizo. Sasa dawa yake ni nini? Dawa yake ni taqwa Allah bas, yaj'al lahu makhraja. Solution utakuwa uko nayo, kwa sababu Mungu si uko naye. Si hivyo tu, hata matatizo ya maisha ukiwa na taqwa, yarzuquhu min haythu la yahtasib. Tunakabiliwa na changamoto za ada. Kijana anafanya mtihani kesho kutwa, lakini anafikiria ada, atalipa vipi? Mungu atamruzuku min haythu la yahtasib, atapata ada kwa kupitia njia ambayo wala alikuwa hatarajii. Kwa hivyo hili ni jambo lilotufanya tuwapige mwanga, tuwaelekee vijana wanaofanya mtihani siku zijazo, vijana wetu wa form 4. Lakini jambo jingine katika umri huu wa form 4, umri huu wa kidato cha 4, ndio umri wa maadili. Leo jamii inakabiliwa na mmomonyoko wa maadili, familia zinakabiliwa na mmomonyoko wa maadili, taifa linakabiliwa na mmomonyoko wa maadili, bali dunia inakabiliwa na mmomonyoko wa maadili. Umri wa kumtengeneza kijana mwenye maadili mazuri, mwenye maadili mema, hakuna isipokuwa ni umri huu ambao vijana wetu kesho kutwa wanafanya mtihani. Ni umri huu wa kuwa na maadili mema, ni umri huu wa kupigiwa mfano vijana wetu. Ukitaka vijana wa kweli, ukitaka kijana ambaye hawezi kuzungumza urongo, nenda katika nchi inayoitwa Tanzania. Kijana wa Kitanzania haongopi hata siku moja. La ilaha illallah. Maadili hayo. Ukitaka vijana waaminifu kwenye kibarua chako, leo kuna watu wanasafiri mpaka nje ya nchi, wanakwenda kutafuta wafanyakazi ili apate mfanyakazi mwadilifu, mwaminifu. La, Watanzania wapigiwe mfano. Ukitaka mfanyakazi mwaminifu usiende Kongo wala usiende Burundi. Njoo wapi? Njoo Tanzania. Ukitaka vijana wachapakazi wenye bidii ya kazi ambao hawachoki, masaa 24 wanawaza kazi tu, hawawazi jingine lolote, nenda kwa vijana wa Kitanzania. Vijana wetu wa form 4 wanaofanya mitihani wapigiwe mfano huo. Tunataka vijana hao. Taifa linahitajia vijana wa namna hiyo, vijana ambao hawahitaji kamera za kuwachunga, wanafanya kazi hawafanyi kazi. La. Ukitaka kwa vijana ambao hawathubutu kupokea rushwa, nenda kwa vijana wa Kitanzania. Ukitaka uone vijana ambao hawali riba, wanakula asli ya mali yao, nenda kwa vijana wa Kitanzania. Ukitaka vijana wenye mahusiano mazuri na watu, nenda kwa vijana wa Kitanzania. Ukitaka vijana ambao wao masaa 24 wanatabasamu, nenda kwa vijana wa Kitanzania. Kwa hivyo umri huu ambao vijana wetu wanafanya mitihani ni umri muhimu, ni umri ambao maadili ndiyo mustawa wake, ndiyo marhala yake na ndiyo umri wake. Na leo dunia inahitajia maadili hayo. Lakini jingine, na hili muhimu mno, hili muhimu mno, jambo la kuwaheshimu wazazi wawili. Jambo la kuwaheshimu wazazi wawili. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wazazi wawili kukaa nao vizuri, wazazi wawili kuwatendea wema. Umri huu wa vijana wetu ambao wanafanya mtihani kesho kutwa ndio umri wa vijana wa malezi ya kuwatambua wazazi wao wawili, ya kuwatambua ya kwamba wao wasingefika form 4 na wasingeweza kufanya mitihani kama sio bidii kubwa aliyoifanya mama nyumbani, kama sio bidii kubwa aliyoifanya baba nyumbani. Bidii hii inahitajia hawa wazazi walipwe kitu gani? Hatuna cha kuwalipa. Basi kilichobakia ni kuwaheshimu na kuwaenzi na kuwafanyia wema. Angalia Mungu anavyosema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Mungu amelazimisha na kuweka sheria kwamba asiabudiwe ila yeye. Alafu angalia virozo na maajabu, wabil walidaini ihsana. Ha? Wabil walidaini, na wazazi wawili. Angalia kinachounganishwa hapa. Yaani Mungu anazungumzia kuabudiwa yeye, alafu anazungumzia wazazi wawili kutendewa wema. Yaani kana kwamba Mungu alikuwa anataka kusema hivi, kama kuna watu wanaostahiki kuabudiwa basi ni Mungu na wazazi wawili, lakini anastahili kuabudiwa ni Mungu mmoja. Alwalidaini ihsana. Sio maadili ya Kiislamu, wala sio maadili yetu ya Waswahili, wala sio maadili yetu ya Kitanzania kwamba mzazi anapofikia umri fulani basi huyo hawezi tena kulelewa nyumbani, lazima apelekwe kwenye nyumba za kulelea wazee wasiojiweza. Sio mila za Kiislamu wala sio mila zetu sisi kama Waswahili na kama Watanzania. Ni maadili haya yanayohitajika kwa vijana wetu walioko katika marhala ya form 4 ambao wanafanya mtihani kesho kutwa. Sintokisahau kisa kizuri kilichotokea miaka michache iliyopita katika nchi ya Ujerumani. Walikuwa wanapanga majirani, Muislamu anakaa kwenye sehemu ya juu na sehemu ya chini alikuwa anakaa mama ambaye sio Muislamu. Mama huyu alikuwa mtu mzima na huyu mama mwingine juu alikuwa vile vile mtu mzima, lakini alikuwa akiona kijana wa Kiislamu anavyomfanyia heshima ya hali ya juu mama yake. Akamuita mwanawe, akamwambia, mwanangu, naomba wende ukawe Muislamu. Kwa nini mama? Anamwambia kawe Muislamu kwa sababu huyu mwenzako hukuangalia anavyomwangalia mama yake. Kinachomtuma hilo ni dini yake ambayo ni dini ya Uislamu. Lakini nukta ya mwisho, vijana wetu hawa ambao ndo wanakwenda kufanya mitihani, umri waliokuwa nao ndio umri wa kubeba mafuhumu ya sawasawa ya dini ya Uislamu. Lakini niseme si dini ya Uislamu tu, ndio umri wa kubeba mafunzo sawasawa ya dini za Mungu. Ndugu zangu, leo dunia, iwe ni Waislamu iwe si Waislamu, wanahitajia kusoma upya na kufahamu upya mambo mengi yanayohusiana na dini zao. Mambo mengi yanayohusiana na dini zao yanahitajia yasomwe upya, yaeleweke upya. Mambo mengi ima tumeyaelewa vibaya au tumeyapokea vibaya. Kwa hiyo katika umri wa watu kubeba leo mafuhumu halisia ya Uislamu na dini nyingine, hakuna kama umri huu waliokuwa nao vijana wetu wanaofanya kesho kutwa mtihani wa form 4.
Na katika hilo ni mtazamo wa dini. Dini inaangalia vipi watu kukaa kwa pamoja. Yaani dini inafunza nini? Waislamu wakae vipi? Waislamu na wasiokuwa Waislamu wakae vipi? Mahubiri yao yawe ni mahubiri ya aina gani? Mijadala yao iwe ni mijadala ya aina gani? Mafunzo yao yawe ni mafunzo ya aina gani? Haya yote ni mambo muhimu katika umri wa vijana wetu waliokuwa nao, umri ambao ni muhimu na ni umri mzito. Mwisho, napenda hapa nitoe baadhi ya mambo muhimu vijana wetu watakapoingia kwenye mitihani. Jambo la kwanza napenda nilielekeze kwa wasimamizi wa mitihani. Wakati mwingine huwa inatokea kwamba mitihani inavuja, na wakati mwingine inatokea kwamba si imevuja hivi, imevujishwa. Sasa nataka nitoe angalizo ya kwamba wasimamizi wa mitihani ni masulun, kullukum masulun, ni masulun na wataulizwa na kile ambacho wamekisimamia. Wanaosimamia mitihani ya kidato cha nne ya form 4 ambayo itafanywa siku chache zijazo, watambue ya kwamba haya ni masulia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba aina yoyote ya kuvujisha mtihani, aina yoyote ya kufanya mtihani utoke nje, aina hii ni haram ndani ya sheria ya Uislamu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema, man ghashana falaysa minna, mtu yoyote mwenye kutufanyia ghish, mtu yoyote mwenye kutufanyia hadaa, basi huyo si Muislamu. Kwa hivyo wanaosimamia mitihani wasije wakasababisha mambo ya kuvujisha mtihani, watakuwa wameingia kwenye maasiya na kwenye madhambi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si hivyo tu, watakuwa wametutengenezea vile vile taifa la watu ovyo. Taifa la watu ovyo vipi? Taifa la watu ambao hawakusoma, lakini wamepita katika mitihani pasi na kusoma. Kwa hiyo tunatarajia kutengeneza mainjinia waongo, tunatarajia kutengeneza madaktari waliofeli, tunatarajia kutengeneza watu waliobeba PhD za uongo ambao hawakufaulu form 4. Angalia hatari. Kwa hiyo ni kuipeleka jamii na taifa kwenye hali ya hatari mno. Kwa hivyo ni masuluna amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Hili la kwanza linalohusiana na wasimamizi wa mitihani. Lakini la pili linahusiana na wanafunzi wenyewe. Fil imtihani yukramu almar'u au yuhan. Kama umesoma, umeelewa, utafanya vizuri kwenye mtihani. Lakini kama hukusoma, itabidi uibe mitihani. Kuiba mtihani ni haramu. Sio haramu ya maneno, la, haramu ya kisheria. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasemaje? Ma kana linabiyin an yaghul wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm alqiyama. Haitakikani kwa mtu yoyote, awe ni mtume wa Mungu au si mtume wa Mungu, kuiba, kufanya khiana. Na yoyote mwenye kufanya khiana, yoyote mwenye kuiba, mwenye kwenda kinyume na taratibu, hilo ambalo ameliendea kinyume, siku ya kiyama atakuja nalo ahesabiwe mbele za Mungu. Wenzako wamekesha kusoma, wamekesha kufanya mazoezi, wamekesha kufanya discussion. We uende tu haraka haraka ukaibe mtihani alafu ufaulu. Umekwenda kinyume na maelekezo ya dini na kitendo hicho ni haram na Mwenyezi Mungu akiridhii. Mwisho, naomba nielekeze mambo matano kwa wazazi. Mambo matano kwa wazazi kwenye kipindi hiki ambacho Vijana wetu wanakaribia kufanya mitihani ya form 4, bali vijana wetu wanasoma. Napenda naelekeze maneno muhimu, nukta tano kwa wazazi. Nukta ya kwanza, umuhimu wa kukaa na watoto katika umri huu wa form 4, form 1 mpaka form 6. Umuhimu wa kukaa na hao watoto na hao vijana. Najua wazazi mko bize mno. Najua wazazi mnakwenda mbio kutafuta tonge kwa ajili ya kuweka ndani ya tumbo, lakini vile vile kukaa na hao watoto ni muhimu mno. Kukaa nao ni kuwaelekeza, kukaa nao ni kuwapa nguvu, kukaa nao ni kujua hali wanayoendelea nayo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukisoma katika historia, yeye alikuwa ndio mushrif ala madrasati Al-Hasan wal-Husain. Yeye alikuwa ndio mushrif. Kwa ibara nyingine nzuri, Sayyiduna Muhammad alikuwa ndio msimamizi wa shule iliyomlea Hasan, iliyomlea Hussein, iliyomlea Zainab. Mudiri wa shule hiyo alikuwa mwanamke, alikuwa ni maulati wa sayyidati Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Naibul mudir wa shule hiyo, wa university hiyo aliyotakharraj, aliyograduate Abi Abdullah al-Husayn, aliyograduate Maulaya al-Hasan al-Mujtaba, aliyograduate Zainab al-Kubra al-Mar'atu al-Hadidiyya, Ummu al-Masaib, batalatu Karbala. Naibu al-mudir wa chuo hicho alikuwa ni Amiri al-Mu'minin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin, imam al-mashariq wal-magharib, asadillahi al-ghalib, Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Sasa amidul kulliya, mushrifu alikuwa ni nani? Mwangalizi mkuu wa chuo hicho alikuwa ni Sayyiduna Muhammad. Sasa kwa sababu ya ishraf, kwa sababu ya kukaa na watoto, ndiyo ikamtoa mtu anaitwa Sayyida Shababi Ahli Aljanna, ikamtoa mtu kama vile Hasan na Hussein, vijana mabwana wa vijana wa peponi. Jambo la pili kwa wazazi kwa kipindi hiki cha mitihani na baada ya kipindi hiki ni kuwasaidia watoto hawa katika kukaa na wataalamu ambao watawapa maelekezo kitu gani wasome. Wakati mwingine kwa sababu ya kukosa utaalamu huenda tukamsumbua kijana, tukampeleka kijana asomee mambo ambayo hata hii nchi haihitaji. Kijana anakwenda kusomea kutengeneza bomu la nyuklia. Tanzania bado haihitaji bomu la nyuklia. Anajifunza kwenda kuchimba uranium, bado. Sasa linahitajika wataalam, lazima wazazi waweze kukaa na wataalamu na kuwakalisha vijana. Wataalamu watoe ushauri, mimi kwa ninavyoona kijana wako kwa hivi alivyo, huyu kijana wako achukue upande kadhaa, asomee jambo kadhaa, afanye jambo kadhaa. Jambo la tatu na zuri muhimu, na hili linahitajia hutuba yake ya Ijumaa kamili. Watoto lazima waelekezwe na wazazi kwenye kuchagua fani ambazo sio fani za kuajiriwa. Min akhtail kabir, katika makosa makubwa ni watu kuwasomesha watoto ili kesho wakaajiriwe. Kwa nini hatumsomeshi mtoto wetu udaktari kesho yeye? Kwa nini asilelewe na fikra yeye ndio aajiri watu? Kwa nini fikra za kwamba akimaliza aanze kubeba makaratasi, aanze kuzunguka matajiri ambao hawajasoma, hivyo vyeti pia hana? Yaani msomi yeye amesoma, amesumbuka miaka 25, ameshamaliza masomo, anaanza kubeba makaratasi. Kwa hivyo lazima watoto waelekezwe kwenye kusoma huko, wasome watoke wao kama wasomi, wao ndio waajiri watu, wao watengeneze ajira. Huu ni wajibu wa wazazi kuwaelekeza watoto katika upande huo.
Lakini jambo jingine muhimu la nne ni vijana wasipewe fursa ya kuipoteza, adamu tadyi'i alwaqt. Lazima kuwa keep busy vijana, kuwaweka wako busy masaa 24. Akitoka kwenye jambo hili yuko kwenye jambo hili, yuko kwenye lile. Taban michezo iwepo, muda wa raha uwepo, muda wa starehe uwepo, lakini starehe yenyewe iwe ni starehe ya kumwelekeza mtoto. Lakini la mwisho na la tano ni ataraddudu fil masajid. Moja ya malezi muhimu, vijana wetu wa form 4 ambao wanakwenda kufanya mitihani kesho kutwa, moja ya maelekezo ya wazazi, misikiti isiwe ni ya watu wanaovaa kofia na kanzu. Wawe na tabia ya misikiti iwe mahala pao, kimbilio lao liwe misikitini, wapate fursa ya kuswali swala tano, wapate fursa ya kukaa kwenye dua ukumail, wapate fursa ya kusoma dua utawassul, wapate fursa ya majalis. Majalis zisiachwe tu na watu wanaosoma dini, la, hawa form 4 wanaofanya mitihani, misikiti iwe ndiyo sehemu yao na mahala pao. Na namuomba Mwenyezi Mungu, viongozi wa misikiti, misikiti nayo ibadilike. Kwa nini misikiti yetu isiwe ni mahala panapowavutia vijana? Kwa nini misikiti yetu ibakie ni sehemu tu za kuswali? Hivi msikiti ni mahala pa kuswali tu? Kwa nini misikiti yetu ikose sehemu za kompyuta ambazo vijana wetu wakitoka mashuleni sehemu ya kuja kuangalia kwenye mitandao ni kwenye misikiti? Kwa nini misikiti yetu ikose sehemu za kucheza watoto wetu wanapotoka mashuleni? Kwa nini misikiti yetu ikose library ambazo vijana wetu wa form 4 kipindi cha mitihani ni kipindi cha kwenda misikitini cha kufanya research kwa ajili ya mitihani yao? Kwa nini misikiti yetu ikose vivutio vya kuwavutia watoto na kuwavutia vijana? Uko uwezekano misikiti ikawa hivyo. Mwisho, nawatakia vijana wetu wa form 4 mitihani mema. Nawatakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungue fikra zao na vichwa vyao, wafanye vizuri kwenye mitihani. Na muomba Mwenyezi Mungu vile vile vijana hawa wawe ni chachu kwa ajili ya kuwa na vijana wanaotengeneza familia njema na familia zinazomjua Mungu, zinazomwamini Mungu, familia zenye takwa na zinazomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile naomba Mwenyezi Mungu vijana wetu wanaofanya mitihani hawa iwe ni chachu vijana hawa ya kuja kuwa ndiyo jicho zuri kwa ajili ya taifa, ndiyo jicho zuri kwa ajili ya Tanzania, ndiyo jicho zuri kwa ajili ya vijana watakaokuja kufunza umuhimu wa amani, umuhimu wa watu kukaa vizuri katika ardhi ya Tanzania, umuhimu wa watu kupendana na watu kuelewana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha, wa salli ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin imamil mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima, wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، نقص أعداءك أعداء الدين، واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. صلى الله على محمد وآله الطاهرين.